Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa nafasi tena ili tuje tukajadiliane Biblia. Na mtazamaji wetu mpendwa, tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yako pia kwa kupata nafasi kuweza kututizama na kutusikiza. Leo hii mada yetu pia bado tuko katika kitabu cha Ayubu na tunagusia mahali ambapo shetani bado katika vita vikuu anamkera mwanadamu ili mwanadamu akamkatae Mungu. Na mada yetu inasema, je, Ayubu anamcha Mungu bure? Pamoja nami, mimi siko peke yangu. Pamoja nami ni walimu wetu ambao watakuwa na manufaa makubwa katika uchambuzi. Na kwanza ni wetu Mwalimu Junior ama Jaco Dago Mondi. Karibu mwalimu.
Asante. Ujambo mtazamaji na karibu kwenye somo la leo.
Asante. Na pia mtazamaji tuko naye mwalimu Tabnacha Oduor. Watu wengi wanasema jina hilo ni gumu kidogo. Anaitwa Tabnacha Oduor. Mwalimu Tabs, karibu kwenye kipindi.
Asante sana mwalimu, pamoja na watazamaji wote ambao wanatizama leo, na wasalimu na nawakaribisha. Si jina tu. Hata wiki iliyopita tulikuwa na jamaa mmoja anaitwa Timothy Olo wa Kibera Mashimoni. Akasema Kiswahili kigumu sana hapa. Kwa hivyo tujaribu saa nyingine
Sasa nataka tu
Rahisisha.
tutupe hata kama Kijaluo kimoja.
Asante. Na pia mtazamaji tunaye mwalimu wetu mpendwa, Mwalimu Zakari Kanari.
Naam.
Karibu mzee.
Nashukuru. Popote ulipo mtazamaji, hujambo na karibu.
Mwalimu Kanari, tungefurahia kama ungetufungulia kwa ombi.
Naam. Tuombe. Baba wetu Mungu uliye mwema, twakushukuru, umetupa nafasi nyingine ya kutazama maandiko matakatifu. Tuomba Roho wako Mtakatifu awe pamoja nasi pamoja na mtazamaji, ili tunapochambua maandiko haya yatujenge sisi, yakamjenge na mtazamaji. Lakini mno zaidi tunatazamia kuwa na tumaini na kusimama wima alivyosimama Ayubu. Tuomba mapenzi yako yatimizwe kwa sasa tunapoendelea, ni katika jina la Kristo aliye mwombezi wetu.
Amen. Asante mwalimu.
Karibu.
Mtazamaji, kitabu hiki cha Ayubu kina mafunzo tele. Nafikiri tangia tuanze umeshaona mambo fulani mazuri ya ajabu. Mambo ambayo yanamhusu mwanadamu ambaye ameingia katika mambo ambayo hayajui hata. Na ndio mambo ambayo yanatendeka duniani leo. Kwamba Mwenyezi Mungu na shetani kuna vita vikuu ambavyo vinatendeka mbinguni na duniani. Na sisi wanadamu ndio uwanja ambao unapiganiwa. Na sasa tunaona kwamba ukishaamua kumfuata Mungu, shetani pia anaanza kazi dhidi yako, kwa sababu hapendi kuona mtu ambaye anamtii Mungu duniani. Najua kama ilivyo kawaida, shetani amechukua ushukani duniani kwa sababu sisi tulitenda dhambi. Sasa akiona mtu hataki kuwa chini ya himaya yake, anamsumbua na kumfanyia mambo yasiyofaa ili mtu huyo akamwache Mwenyezi Mungu aje upande wake. Na ndio tunaona jambo hili linatendeka katika maisha haya ya huyu jamaa wetu anaitwa Ayubu. Katika Ufunuo Yohana 12:12, Mwalimu Tabnacha. Ufunuo Yohana 12 mstari wa 12.
Ufunuo Yohana 12:12.
12.
Pumzi ya Mungu inasema, kwa hiyo shangilieni enyi mbingu nanyi mkaao humo.
Inasemaje mwalimu? Ndio.
Ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu, mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu.
Sasa tunaona walimu, tunaona jambo ambalo mimi nimelisikia hapo ni kwamba shetani ameshuka kwetu, lakini hakushuka tu, muda wake ni mchache. Sasa unajua tunajaribu kufikiria wakati tunacheza mpira alafu umebaki dakika chache ya majeraha, masaa ya Alex Ferguson watu husema kwenye mitaa, alafu nyinyi mmefungwa na mnahitaji kukomboa.
Bakia masaa ya majeraha, majeruhi. Ndio.
Mimi huona hata mipira sasa hakuna mipira ile ya kucheza ile ya chini, sasa inainuliwa ili ikaribie
Ya hapa chini. Lango.
Kule mitaani wanasema unapiga mpira shemeji nione. Inaitwa 92th minute.
spot the ball.
Spot the ball.
Mpira wawekwa juu ili uanguke kule ili kutafuta nafasi yako.
Ndio. Utafute nafasi angalau.
Hivyo ndivyo shetani anafanya leo, kwa sababu muda wake ni mfupi na anajua Kristo anarudi. Sasa hivyo inabidi shetani afanye yote awezaye ama kwa uwezo wake akawavute watu kwake. Na nafikiri ni mambo ambayo kidogo yanashtua roho kwa mtu ambaye anajua tunaongea juu ya nini.
Nadhani adui mwenyewe tayari anajua kwamba yuko katika pambano na yeye tayari anajua kwamba muda wake ni mchache. Mimi pale hilo fungu linanisikitisha linaposema ole wenu nchi, kwa sababu ni kana kwamba sisi hatujui kwamba muda wetu ni mchache.
Wa dunia.
Kwamba yeye tayari anajua kwamba muda wake ni mfupi, kwa hivyo anapiga kasi nyingine iliyo hali ya juu sana, lakini sisi tumetulia tu. Ndio hapo sasa ole inaingia.
Ukiangalia kitabu cha Wathesalonike wa pili kuanzia mstari wa kwanza kinasema kwamba huo mwisho hautakuja kabla kuja ule ukengeufu. Kwamba mwisho utakuja ndio, lakini mwisho ule hautakuja mpaka ule ambaye ni mpinga Kristo aje mwanzo.
Mpinga Kristo.
Na huyu mpinga Kristo ina maana kwamba atakuja kuharibu maisha ya watu, kufanya mambo ambayo ni mabaya kwa maisha ya wale wanaomtii Mungu.
Kweli.
Sasa wale watu ambao kunajua kuna watu wengine wanasema Wakristo hawatapata mateso, kwamba Yesu atakuja kuokoa kutoka kwa mateso. Lakini walimu, tunapoona maisha ya huyu
Ayubu.
Ayubu.
Ayubu, katika Ayubu moja tulivyoangalia wiki iliyopita, tunakuta kwamba maisha yake hayakuwa ambaye ni ya raha vile. Aliishi maisha mazuri, lakini kulipokuwa na mkutano kule mbinguni dhidi ya shetani na Kristo, navyo ndio vita vikuu, maisha yake yakabadilika. Na tunakuta kwamba unajua shetani alikuwa anataka Mungu achukue lawama kwa mambo yatakayomtendekea Ayubu. Anamwambia Ayubu anakuabudu bure, gusa mali yake na uone kama hata kukana.
Hata kukana.
Sasa unajua anataka Mungu aguse. Mungu anamwambia mimi hiyo si kazi yangu. Gusa wewe, nimekuacha vyote mikononi mwako. Na shetani akipata nafasi ya kumharibia mtu vitu ili mtu huyo akose kumtii Mungu, anachukua hiyo nafasi haraka sana.
Kweli. Anaviharibu kweli.
Mzuri katika uharibifu. Amebobea.
Na akashuka kufanya vile. Sasa walimu, katika sehemu hiyo ya Ayubu ambaye ni mtendakazi mzuri wa Mwenyezi Mungu, nafikiri Mwalimu Kanari.
Naam. Nashukuru. Hapa Ayubu kama mtendakazi wa Mungu anajitokezea. Kuna mambo mazuri yanayonipendeza hapa kwamba katika maisha ya Ayubu, ili uwe mtu mkuu katika mashariki ya zamani, wajua hawa walikuwa ni watu wa kuheshimika, watu ambao walikuwa na mambo matatu muhimu. Jambo la kwanza ulikuwa ni utakatifu, righteousness. Sasa Ayubu kati ya watu wote walioishi katika mashariki alijulikana, alikuwa mwenye haki, asante.
Alikuwa mwenye haki.
Alijulikana na dunia nzima. Na jambo la pili ni kwamba yeye alikuwa ni mtu mwenye tabia nzuri, maadili mema katika jamii, na alikuwa amebarikiwa. Kwa hivyo nilisema hapa mwanzo kwamba baraka hutoka kwa Mungu, na matajiri wengi wale ambao watamkubali Kristo, hao ndio watakaohesabiwa kwamba ni watu wachache ambao wamemkubali Mungu. Kumbe utajiri unatokana na kumkubali Mungu na kumtii. Sasa tunaona kwamba mtumishi wa Mungu hastahili kuwa mtu ambaye ni mwenye mali lakini bila maadili, au ni mwenye mali bila haki. Kwa hivyo
Sasa yule aliye na mali bila maadili ni sawa na maskini.
ni sawa na maskini. Kwa sababu sasa amejilimbikizia mali ya dunia hii, lakini akasahau mali halisi ambao ni uhusiano baina yake na Mungu. Sasa hapa niweze kusema kwamba Shetani anavyomwangalia mtumishi wa Mungu anaona, oh, kweli mambo haya ndio yanamfanya akamwabudu Mungu. Kwa hivyo anamshtaki Mungu, si amshtaki Ayubu. Kwa hivyo hapa tunaona pambano likitokea kwamba Ayubu kama mtumishi wa Mungu amesimama pale, badala ya shetani kumshtaki Ayubu kwa Mungu, Ayubu anamshtaki Mungu.
Ndio.
Sasa anasema wewe Mungu ndio umesababisha Ayubu aweze kusimama na kukutii. Kwa hivyo kumbe shetani anafanya mambo mengi hayo tunayoyaona katika dunia hii, anajaribu kumshtaki Mungu kwetu.
Asante. Unajua unaposema mambo haya kwamba Mungu alikaa mshtakiwa, ndio mambo yaliyokuwa msalabani.
Aha.
Tutakapofika hapo mahali pa ngozi kwa ngozi, nafikiri ndio tutachambua vizuri. Mwalimu Tabnacha ametaja jambo kwamba wale watu wanamtii Mungu hubarikiwa.
Ndio.
Lakini mi huona hata watu ambao hawamtii Mungu wamebarikiwa.
Asante. Nadhani kuna dhana fulani inajitokeza hapa. Kwanza ile heshima tu ambayo Ayubu anaitwa nao kwamba ni mjakazi wa Mungu.
Kwa hivyo inadhihirisha tayari ni nani ambaye Ayubu anamtumikia.
Mm.
Kwa sababu ukiwa mtumishi inamaanisha kuna Bwana.
Mm.
Kwa hivyo inamaanisha, inadhihirisha wazi kwamba Bwana wake alikuwa ni Mungu.
Mhm.
Ndiposa anaitanishwa naye kwamba ni jamaa wa Mwenyezi Mungu ama mtumishi wa Mwenyezi Mungu.
Mm. Mhm.
Mm.
Kisha unapoingia ndani zaidi katika swala hilo lote la mali, linakuanga swala ambalo ni gumu sana watu wengi limewashinda kuelewa.
Mm.
Ni kana kwamba wengi wanaamini na imekuja ikafundishwa kwa wengi kwamba basi ukimheshimu Mwenyezi Mungu, ukimpenda utakuwa na mali.
Mm.
Mm.
Mhm.
Yaani usipokuwa na mali basi wewe haumchi Mungu.
Mm.
Mhm.
Ukiwa una hekima, afya yako ni mbaya, wewe haumchi Mungu.
Mm.
Mm.
Lakini jambo la kimsingi hapa ambalo linaonyeshwa, Ayubu anamcha Mungu na bado ana mali.
Ndio.
Swala ambalo unalisema kuna wengine ambao hawamchi lakini wanayo mali.
Mm.
Na unapoliangalia hapo ndio mali, kuna wahubiri wamekuja hata leo.
Mm.
Wanaitwa wale wahubiri, wazungu wanawaita prosperity gospel, wanakuambia kwamba ukimwamini Mungu utapata senti.
Mm. Mm. Mm.
Ukimwamini Mungu afya yako itaboreka.
Mm.
Ukiamini Mungu utapita mitihani yote katika maisha yako.
Mm.
Mm.
Kwa hivyo inakuwa ni ile dhana ni kana kwamba lazima umwamini ndiposa upawe.
Mm. Ya, ni kama Mungu ni mfalme wa kiimla, ni kwamba usipomwamini ama usipoendana na maadili yake hakupi chochote.
Mm. Huwezi
Inamaanisha pia kwamba hata Yesu hangeshuka kutuokoa, kwa sababu Biblia inasema alishuka kuokoa wenye dhambi.
Mhm.
Sasa inamaanisha kwamba ni lazima tungemwamini kwanza, tujioshe ndipo ashuke.
Aha.
Unajua ni dhana potovu.
Warumi 5 inaeleza vizuri, Warumi 5:8 kwamba tulipokuwa bado katika dhambi alitupenda Kristo na akatufia.
Mstari wa 8. Wenye dhambi,
Kwa hivyo ili hapa lile swala ambalo nataka litokezee vizuri ni kana kwamba jamani, nikiwa na pesa, nikiwa mgonjwa, nikiwa salama katika hali yangu ya kiafya, niwe mgonjwa bado Mungu anabaki kuwa Mungu.
Mm. Mhm.
Ndio.
Mhm.
Haimaanishi kwamba kama sina senti basi yeye si Mungu. Jamani, hata kama sina hata shilingi katika mfuko wangu bado ni
Mm.
Bado yeye ni Mungu, ndio.
Mungu.
Mhm.
Ndio.
Asante sana Mwalimu Junior. Tunakuta kwamba Ayubu, unajua nasemekana kwamba Ayubu amezingirwa
Mm.
Na ua fulani
na ua. Hebu tusome Zaburi 34 mstari wa 7.
Mm. Mhm.
Hii aya mimi huipenda sana.
Hiyo aya tamu.
Kweli.
Zaburi 34
34 mstari wa 7.
7.
mstari wake wa 7 linatupa tumaini hili.
Mm.
Inasema malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazungukia wamchao na kuwaokoa.
Mhm. Mm. Mhm.
Sasa mwalimu, tunakuta kwamba Mungu aliponena juu ya Ayubu alisema kwamba umemtazama mtumishi wangu Ayubu.
Ayub. Mhm.
Sasa na shetani akakiri akasema umemzunguka na ua la malaika.
Mhm.
Lakini baada Ayubu akaingia katika shida.
Mhm.
Sasa mwalimu, unajua mimi nashangaa, kumbe kumtii Mungu haimaanishi hautahangaika.
Wajua Mungu anasema, Yesu alifunza katika injili yake ya kwamba tafuteni ufalme wa Mungu kwanza
Mm.
Kwanza na utukufu
Mhm.
na utukufu wake, na haya mengine yote
ndio.
Bakshishi.
mtafanya nini?
Mtazidishiwa.
Mtazidishiwa. Kwa hivyo Ayubu anafuata yale mafunzo. Unajua kuna watu wanasema Agano la Kale alipatana na Agano Jipya.
Mm.
Sijui vipi, kwa sababu mfano wa Ayubu tayari kitabu cha kwanza kukatibiwa hata kabla ya mwanzo.
Mm. Yeah.
Tayari tunaona mfumo ule wa ibada. Ayubu anamtafuta Mungu, Ayubu anaomba kila siku, Ayubu anaomba hata kwa niaba ya watoto wake.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Na kwa sababu ya ibada yake hii ambayo ni kamili, Ayubu anakuwa tajiri kuliko watu wote katika hiyo nchi ya Edomu.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm.
Kwa hivyo shetani anakuja anamwambia Mungu, huyu jamaa anafuata maagizo yako. Unaona, anakuja anaifanya ni kana kwamba kufuata maagizo ya Mungu ni kitu
Mm-hmm.
Ni ila.
kibaya.
Mm.
Na ndo mtego ambao wengi wetu, mimi nikiwemo, tumeingia siku hizi.
Tumeingia. Mm.
Tumetekwa mawazo na akili na kupatiwa injili ingine inaonyesha ni kana kwamba tukifuata matakwa ya Mungu jinsi alivyotupatia, ni kama sasa tuna kashfu ile neema aliyoleta.
Aha.
Tunasahau ya kwamba haya matakwa ndiyo anabidisha kufanya nini? Kuwepo kwa neema. Kwa sababu bila matakwa haya hatuhitaji neema. Kwa sababu hali yetu ya udhaifu haiwezi turuhusu kumudu yale matakwa.
Mm. Mm.
Na pale ambapo tunapungukiwa ndio neema ya Mungu inakuja inajazilia. Kwa hivyo Ayubu anajaribu anavyoweza na Mungu anamuinua.
Mm. Mm.
Lakini anachonifurahisha nacho ni hiki.
Mm-hmm.
Hata wakati ile fadhila ya Mungu inaondoka, Ayubu amekuwa na uhusiano mzuri na Mungu kiasi kwamba yuko radhi kupokea hali yake jinsi ilivyo.
Ndio. Mm. Mm.
Anasema ya kwamba yuyo huyo Mungu ndiye alinipa mazuri.
Mm.
Na vivyo vivyo alinipa mazuri, ndivyo vile anaweza nipa mabaya. Ikiwa nilikuwa radhi kupokea mazuri, mbona nisipokee haya mabaya ambayo yanafanya nini? Yanatoka kwa Mungu.
Bana.
Kwa hivyo si kuwa mtumishi wa Mungu si haimaanishi kwamba sasa una pasipoti ya kuishi maisha ambayo
Aha. Ya
Maisha yaliyonyooka
ni la, haitakuondoa duniani, manake tupo duniani, changamoto zilizopo ni kwa sababu ya dhambi, na lazima tuishi katika hali hii ya tabu kwa sababu ya zile dhambi zetu. Si eti kwamba tukiwa wafuasi wa Mungu sasa tutakuwa tunaondolewa, tunachukuliwa.
Katika njia iliyonyooka.
Kuna watu wanaita rapture, kanisa linachukuliwa,
Mm.
nanyanyuliwa.
Mm.
shida zinapiga dunia, kisha
Unajua kuna gari itakuwa linaenda mbio, alafu driver unajua ni muokovu na kuna watu wamejaa ndani, ananyakuliwa, gari linafanya ajali, watu wengi wanakufa kwa sababu driver ameenda mbinguni.
Basi huyo Mungu atakuwa si Mungu.
Mwalimu huo ni mwongo kwa sababu Mungu anasema yuko radhi akisubiri kila mtu afanye nini?
Sasa wewe Mungu wa aina gani huyo basi? Mm.
Apate wokovu.
Afikie toba.
Kila mtu apate wokovu. Kwa hivyo mbona amnyanyue dereva na awache abiria 33 ndani ya gari?
Wataokoka lini? Waangamie?
Wataokoka vipi?
Mm.
Hata watakuwa na kesi tayari.
Kuna mfano mwingine tunapata ndani ya Danieli.
Kwa haraka mwalimu.
Wale vijana watatu wanasema tunamwamini Mungu na tunajua atatuokoa,
Mm. Mm-hmm.
Mm.
3:16
lakini
Ana
Danieli.
hata ikiwa
17 hapo.
Tuokoa.
hatatuokoa bado hatutafanya nini?
Mm.
Hatutaabudu hiyo sanamu.
Bado Mungu.
Hatutaabudu sanamu.
Amina.
Mm.
Mwalimu kidogo tu pale kwa hapo tu kwa kuwa mtumishi.
Mm. Na uingize hapo kwa ngozi kwa ngozi unapoendelea.
Asante hapo kwa kuwa mtumishi. Nadhani pia tusikutoe sana ili tusione kwamba Mungu pia ameahidi.
Mm.
Ana ahadi nyingi ambazo kama utakubali kuzifuata utakuwa sawa.
Mm. Ndio.
Ukisoma Waefeso 6:1 anaahidi watoto kwamba tiini wazazi wenu, mtakuwa na siku nyingi
Mm.
Na hiyo hiyo Mathayo 6:33.
katika nchi. Na hiyo Mathayo 6:30.
Utafuteni kwanza.
Ufalme wa Mungu.
Aya, nipe zaka yangu kamili
Mm.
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 na sadaka, na utaona kama sitakufungulia malango ya mbingu.
Mm-hmm. Malaki 3.
Kwa hivyo unaona kwamba kuna mambo matwako fulani ambayo kama
Mm.
Mm.
tutaambatana, ametupa ahadi nyingi nyingi ambazo tukizichukua tutaona uzuri wake.
Mm. Mm. Kutoka 20:12 anasema watiini wazazi wenu mtaongezewa miaka.
Mhm.
Mtaongezewa miaka.
Inamaanisha mtaishi maisha mazuri ya kumpendeza Mwenyezi Mungu.
Hata wewe mwenyewe umeishi miaka kadhaa.
Mimi
Kwa hivyo kuna maana kwamba
na sikuwatii wazazi sana zamani, nafikiri
lakini ulibadilika hapo.
Ni neema.
kule kubadilika tu ndio kumeniokoa mimi.
Ni mambo ya neema hayo.
Mtazamaji, nafikiri mambo haya unapoyasikiza ni mambo mazuri mno. Na tumeyaweka wazi kwamba haimaanishi kwamba ukimtii Mungu maisha yako eti yatakuwa ile kwa Kiswahili tunasema nywee. Kuna mambo mengi yatatukia na shetani ataingia katika maisha yako pia, kwa sababu hataki mtu amtii Mwenyezi Mungu. Lakini tukiweka imani yetu kwa Mwenyezi Mungu, atatupa ule uwezo wa kupita katika majaribu na tushinde hapo mwisho. Sasa haimaanishi kwamba eti, unajua kuna watu wanatuambia mambo mengi tu siku hizi na kuna dhana nyingi ambazo zimeondokezewa duniani na watu wamejaribu kufunza mafunzo ambayo kidogo hayaambatani na Biblia. Lakini sisi tunakuambia hivi, iweke imani yako kwa Mwenyezi Mungu, yeye ambaye anaona katika siri, yeye ambaye hata unamtafuta katika siri, atakubariki katika njia ambazo hata wanadamu hawezi elewa. Si lazima uwe na gari, si lazima uwe na mali, lakini mali pia inatokana na Mungu, kwa sababu hakuna mtu aliyetajiri ambaye alitoa utajiri kwa shetani ama utajiri wake tu. Mwenyezi Mungu kubali watu wapate huo utajiri. Lakini tukisha upata utajiri huo wa mali, wa hekima, wa akili, wa mambo haya yote, tumtukuze Mungu katika mambo hayo kama vile Ayubu. Mwalimu Tabnacha,
Ngozi kwa ngozi.
ngozi kwa ngozi.
Asante mwalimu. Napendezwa na
Unajua hapa inaingia mahali ambapo shetani katika Ayubu 1 alipoenda kwa Mwenyezi Mungu kuanzia 12, shetani anamwambia Ayubu anakuabudu kwa sababu umempa mali na watoto na kila kitu. Mungu akasema basi ondoa mali. Inapofika Ayubu 2, shetani anarudi mbinguni tena. Anaporudi mbinguni, Mungu anamuuliza, angalia, umemwona mtumishi wangu Ayubu? Unajua Mungu alikuwa anamaanisha ni Ayubu anastahili kuja hapa, si wewe. Yeye ndiye anastahili kuja kuleta habari za dunia vile kunaendelea, kwa sababu yeye ni mwenye haki na ni mcha Mungu na hataki dhambi.
Ndio. Ndio.
Lakini wewe ulinifanya mimi nikamwondolee mambo haya yote. Ndio sababu mwalimu alisema kwamba Mungu ndiye amewekwa katika vipimo hapa. Unajua mbinguni ukisoma Danieli 7 mstari wa 9 inasema malaika wa mbinguni ni maelfu, elfu, maelfu kumi na maelfu. Sasa unajua malaika wote wanaangalia shetani vile anavyoongelesha Mwenyezi Mungu.
Wanataka kujua na kweli Mwenyezi Mungu amempa mtu huyu mali.
Mm.
Kumbe mtu huyu basi anamtii kwa sababu ya mali.
Mhm.
Lakini Mungu sasa, kwa sababu hataki wale malaika waanguke walivyoanguka mara ya kwanza na shetani, anataka kuwaonyesha wazi shetani ni nani.
Mm.
Ndipo shetani akasema mali sasa imeondoka ndio, lakini bado ana afya.
Mm.
Basi iondoe afya yake, ndiye anasema mwili kwa mwili.
Kwa mwili.
Endelea mwalimu, nafikiri ulikuwa unapeana
Mwalimu,
Ngozi kwa ngozi.
muhtasari.
swala hilo la mwili kwa mwili ama ngozi kwa ngozi ni jambo ambalo linakuja sasa zaidi karibu na mtu,
Ndio.
Mm.
kwa sababu wanasema wachambuzi wengi kwamba hata wale watu ambao muamini Mungu, watu ambao wanasema Mungu hayupo, au pia kuna azma fulani kwamba wanataka waishi muda mrefu duniani, wanataka wawe na afya bora, licha ya kuwa hawana tumaini lolote, lakini wanataka kuishi siku nyingi.
Mm.
Kwa hivyo unaona inapofika kwa mwili wa mtu, unajua hapo kwa mwili hapo huwa kuna kazi.
Mm.
Hapo ndio utaona watu wanafanya mapodozi, mtu anauosha vizuri, mtu anaupaka mafuta, unakolea vizuri.
Mm.
Hata watu wengi wanajaribu katika hali zao nyingi kuhakikisha kwamba mwili wao uko vizuri, wamejilinda vizuri.
Mm.
Hata aone tu ametokea na chunuzi huku usoni, utaona tayari amejaribu kuzifinya zitoke ili abaki vizuri.
Kuzifinyanga zitoke.
Kwa hivyo shetani anajua, na anajua kwamba basi kama mali imeshindikana, wacha nimuingilie huyu mtu katika hali yake ya kimwili.
Mm.
Ndiposa anachukua sasa vile vita anavileta zaidi karibu na Ayubu. Na hapo ndio wengi huwa wanaangukia.
Mm.
Ndio.
Kwa sababu ni kama swala zima tu hilo la mzazi na mtoto. Wanasema ukitaka kumuumiza mzazi usimpige yeye, nenda
Mpige mtoto.
Mpige mtoto wake.
piga mtoto.
Mm.
Utaona jinsi mzazi atakuja hapo na kelele nyingi, oh nini, kwa sababu anampenda mwanawe.
Mm.
Ndio.
Na ndiposa Ayubu, shetani anajua hali hii ya Mungu, anajua jinsi Mungu anavyompenda Ayubu. Pengine hakupenda mali, lakini anampenda mtumishi wake. Kwa hivyo anaona njia bora ya kuweza kumpiga Mungu, jinsi Mwalimu Kanari alisema, vita hivi si Ayubu alikuwa anajaribiwa hapa,
Ndio.
Mm.
ni Mungu anajaribiwa.
Mungu anaweka kwa mizani.
Na vile tunasema siku zote, ukitaka kujua kama unataka kuumiza mtu, unaendea yule ampendaye, ndio unampiga vita, na ukimpiga vita utaona mtu vile atasononeka na msongo.
Mm. Mhm. Mm.
Unajua kuna wakati nilikuwa naona polisi, unajua si mnajua, polisi walikuwa wakitaka pengine kumshika mtu na ametoroka, wanashika mkewe.
Mm. Mm. Mhm. Itabidi uje.
Alafu jamaa anakuja anaona, acha niende.
Utakuja?
Lakini si watu wote.
Mm.
Si watu wote, si Kenya nzima. Nafikiri mnaelewa nikisema hivyo.
Mm.
Ndio.
Si Kenya nzima watakuja. Kuna watu watakwambia, oh,
Mm.
Alishikwa.
alishika ni sawa. Alafu watamwacha mkewe huko akihangaika. Mwalimu Kanari,
Naam.
hebu tusomee mwalimu Luka 22 mstari wa 25.
Mm.
Luka 22 mstari wake wa 25.
22, 25.
Pumzi ya Mungu inasema hivi: akawaambia, wafalme wa mataifa huwatawala, na wenye mamlaka juu yao huitwa wenye mamlaka juu yao huitwa wenye fadhili.
22, 25.
22:25 ndio hiyo.
Ndio hiyo. Sasa tunakuta kwamba nilikuwa nataka kuleta dhana ya sasa tumeshajua sisi ni watumishi wa Mungu ama ni watendakazi wa Mwenyezi Mungu ama wajakazi.
Mhm.
Sasa tunakuta wajakazi watakuwa katika mamlaka kadhaa.
Mhm.
Na tunapoangalia haswa katika somo la unabii, tunakuta hawa wajakazi maisha yao hayatakuwa rahisi.
Mhm.
Na sasa unajua shetani ataleta hii shida ya nini? Ya ngozi kwa ngozi.
Mhm.
Sasa mwalimu, pengine utupe nasaha na nasaba, tutaishi vipi kama watu ambao tunajua kwamba tutaingia katika shida kama hizi?
Mm. Nashukuru. Kama alivyosema mwalimu hapa, shetani anaingilia sasa mtu binafsi. Nimesoma historia kidogo kuhusu ngozi kwa ngozi, nikagundua kwamba nyakati za zamani mtu alikuwa radhi kupoteza mali, kupoteza watoto au hata mke, ili mradi tu mwili wake usije ukapigwa na mapigo yale ambayo yalikuwa ni makali sana.
Ndio.
Kwa hivyo mtu alikuwa tayari kwamba hao yakienda ni sawa, angalau niwe na afya njema, nitatafuta mali mengine. Kwa hivyo shetani akajua huyu baada ya kuondoa mali haya yote, basi nampiga ngozi. Sasa watu wa Mungu, shetani amedhihirisha tabu hii katika maisha yetu.
Ndio.
Ametuletea magonjwa Yasiyoponyeka.
Mhm.
Ugonjwa wa saratani sasa hivi nambari 1 ya ulimwengu mzima.
Mm.
Unawaguza watu ambao ni wa Mungu.
Ndio.
Wanalala.
Mm.
Magonjwa mengine mengi ambayo yanachipua mwili, magonjwa ya kisukari, kuna magonjwa ambayo ni ya figo zinakataa kufanya kazi.
Mm. Mhm.
Yaani shetani ameamua watu wa Mungu atawapiga kwa njia hiyo.
Mhm.
Sasa tutaepukaje? Tukifuata mambo ya Mungu. Anasema Kumbukumbu la Torati 28, mkitii sauti ya Bwana haya mambo yote yataondoka.
Mm. Mm.
Kwa hivyo shetani anajua, oh, hawa watu wasipotii hapa nitawapata, watatengana na Mungu wao.
Mm. Mm. Mhm.
Jambo jingine ni kwamba katika hali hii shetani kila ambacho kitamfanya mwanadamu aweze kufaulu kabisa ni kwamba Mungu ameweka masuala ya kiafya katika mbele yetu.
Mm. Ndio. Mm.
Maana huu mwili huu ambao ni hekalu la Roho Mtakatifu, tusipoutekeleza kama Kristo alivyosema, bila shaka utaangamia.
Ndio.
Kwa hivyo ili tuepukane na watu wa Mungu wote waepukane na dhambi hii au adhabu hii, bila shaka naomba tu tuwe tunafuata yale maagizo ambayo Mungu ameweka mbele yetu, hasa masuala ya kiafya.
Mm. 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 Amina. Mtazamaji, tunataka kwenda mapumziko, lakini tungependa kusema kwamba ukisoma Wakorintho wa kwanza 4 mstari wa 9 inasema kwamba sisi kama Wakristo ni tamasha kwa ulimwengu na hata kwa malaika. Sasa hivyo inamaanisha kama tulivyosema hapo mwanzo kwamba malaika mbinguni ni maelfu elfu, yani ni mamilioni. Sasa hawa malaika wanaangalia duniani, wanatuangalia sisi, waone tabia ya Mkristo inafaa kuwa vipi. Sasa na wanadamu pia wanatuangalia. Unajua hata ukienda maofisini ufanye kitu ambacho hakifai, mtu anakuuliza si wewe ni Mkristo? Kumaanisha sisi ni tamasha kwa watu hawa. Hivyo basi inatupasa tuishi maisha ambayo yanamtukuza Mwenyezi Mungu, ili wengi wakavutwe na Ukristo wetu, wakavutwe na uwepo wa Kristo ndani ya maisha yetu, wakamjue Kristo na kufanya uamuzi kuondoka katika giza. Na basi hata tukipata shida kama vile Ayubu alivyopata shida, inatupasa tusimame wima kiimani, tukamuishie Mwenyezi Mungu hata yote yakitendeka. Ndio Paulo anasema ni nini kitaniondoa kwa upendo wa Kristo? Tunaenda katika mapumziko, lakini usiende mbali. Kuna mambo mengi mazuri ambayo walimu watatuletea. Mungu akubariki.
Amen.
Mtazamaji mpendwa, tunakukaribisha tena kwenye kipindi cha uchambuzi wa Biblia baada ya kutoka mapumziko. Na tulipokuwa tunaenda mapumziko, kuna mambo ambayo tulikuwa tunaongea juu yake. Mwalimu Tabnacha, katika Danieli 7 mstari wa 10, nafikiri hilo jambo tumeligusia kidogo.
Ndio. Danieli ni 7 mstari wa 10, pumzi ya Mungu inasema, mto kama moto ukatoka ukapita mbele zake.
Mstari wa 10. Sasa unajua tukisema mto tunamaanisha malaika, watu ama yani.
Ndio. Maelfu elfu wakamtumikia, na 10,000 mara 10,000 wakasimama mbele zake. Hukumu ikawekwa na vitabu vikafunuliwa.
Sasa tunakuta kwamba tunapoangalia himaya ya mbinguni tunakuta malaika ni wengi mno.
Ndiyo.
Ukisoma katika Ezekieli 1:16 alikuwa anasema inakaa kama ni, yani unajua ni kama kwa kizungu wanaita a wheel in the middle of a wheel. Yani walikuwa wengi wale wanaingia kuleta ripoti na kutoka, wanakaa ni kama ule mzunguko yani.
Kama kile kimbunga kile kinazunguka. Ndio.
Ni wengi sana. Sasa tunakuta kama wako wengi vile, basi sisi tukiwatamasha kwao ina maisha yetu inastahili iwe vipi? Kwa sababu hatustahili hata kuwapoteza malaika katika tabia zetu.
Mwalimu,
Nadhani ndio.
kinachoonekana hapa nikianzia pale ya Wakorintho ambapo ulikuwa umeguzia, Paulo anasema ya kwamba alipochukua ule wito wa Ukristo alisahau kila kitu kingine na akaonea Ukristo wake fahari, na maisha yake yote, hali yake ya maisha ikawa ni kumcha Kristo na kutimiza matakwa yake, kwa sababu Paulo alijua yeye ni shahidi wa Kristo mbele ya ulimwengu mzima.
Ndio. Ndio.
Vivyo hivyo katika Danieli Danieli anatupa taswira ya kwamba wakati kikao kinawekwa mbinguni, malaika wote ni mashahidi na vitu vyote vinafanywa mbele ya hao malaika na mbele ya umma mwingine wa watu ambao wametoka zile dunia ambazo hazikuanguka.
Mm. Mm-hmm. Ndio. Mm. Mm.
Ndio sababu vita vilipozuka katika Ufunuo 12 tunaambiwa ya kwamba Kristo na majeshi yake
Mm.
Wakapigana.
pamoja na shetani na majeshi yake walipigana.
Mm.
Shetani akashindwa na kila mtu kule mbinguni akaona shetani ameshindwa.
Ndio.
Ndio sababu alifanya nini?
Ikatupa.
Alitupwa duniani. Kwa hivyo shetani anapokuja duniani anakuja kumshtaki Mungu na kusema kwamba anatumia fadhila zake kununua utiifu wetu.
Mm. Mm. Ndio. Mhm. Mhm. Ndio.
Kwa hivyo fadhila zinapoondolewa, bado anarudi anamwambia Mungu ya kwamba we ni mnafiki, umeondoa fadhila lakini uhai bado umefanya nini?
Mhm.
Umemwachia.
Umempa. Basi Mungu anamwambia gusa mwili wake, lakini maisha yake ndio usifanye nini?
Mm. Mm.
Ile pumzi yake ndio usiguse.
Si ya guze.
Mm.
Kwa hivyo wale mashahidi, wale malaika bado ni mashahidi katika pambano hili kuu.
Mm. Ndio.
Manake ukumbi umekaa mbinguni unaangalia kuona kama haya mashtaka ya shetani ni ya kweli ama
Mm.
Au si ya kweli.
Mungu wanaye ambao walikubali kumfuata ndio mwenye ukweli.
Mm. Sasa kwa maana yake Mwalimu Junior, hiyo maana yake basi kifo cha Yesu kilikuwa na maana nyingi zaidi kuliko vile sisi tulifikiria.
Mwalimu, kifo cha Yesu hakikuwa jambo jepesi jinsi wengine wetu tunachukulia.
Mm. Mm.
Wafilipi 2:5 inasema alikuwa na namna ya Mungu, lakini aliona ni kama si kitu,
Mm.
Cha
Mm.
akaja akajinyenyekeza.
kushikana nacho.
Yaani alikuwa sawa na Mungu lakini
Alikuwa sawa na Mungu, lakini hakukiona kama kitu cha kushikamana nacho, akajinyenyekeza duniani.
Mm.
Yaani Mungu anachukua umbo la mwanadamu, anatukanwa na ananyamaza.
Mm.
Yaani kiumbe chake, kwa kizungu tunasema snap. Ange snap hivi, jeshi ambalo lingeshuka kutoka juu na kuvuruga Wayahudi ingekuwa taswira nyingine ambayo dunia haijawahi ona.
Mm. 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 Unajua Yesu ukisoma kitabu cha Yohana nafikiri ni 10, Yesu alipomfufua Lazaro, Yesu alisema jina la Lazaro kwa sababu kama angesema toka, wangetoka wote makaburini waliokufa. Sasa lakini akasema Lazaro toka.
Lazaro njoo.
Ilibidi awe mahsusi, manake Kristo ana nguvu.
Yeah.
Kristo alipofufuka watu wengi walifufuka na yeye, kwa sababu zile nguvu zake tu za uungu ambazo alitumia kujifufua zilitetemesha dunia.
Mm. Mm. Hata kule hata wacha kukufa, kufufuka. Kristo alipokufa msalabani, ukisoma Mathayo inasema alipokufa msalabani dunia ikatetemeka na ardhi ikatoa wafu. Unajua kuna watu wakafufuka hapo na wakaenda katika mji kuhubiri.
Kisha dunia ikawa giza.
Mm.
Yule jamaa anapomchoma mkuki, kinachotoka tu, maji yanayotoka tu mwilini
Mm. Maji na damu yakamponya mtu
Na damu yanatoa
yanampa
aliye.
uponyaji.
uponyaji. Kwa hivyo kifo cha Kristo hakikuwa jambo, hakikuwa kitu cha mchezo, na ni dhihirisho ya kwamba katika pambano hili kuu ambalo tunajifunza katika maisha ya Ayubu.
Mm. Mm.
Unajua sura ya kwanza na pili ni mukhtasari tu, lakini tunapoingia kwa kitabu tutaona sasa zile vita ambazo Ayubu alikuwa anapambana nazo kila siku, ule msongo wa moyo na hayo mambo yote.
Mm. Mm. Asante.
Kwa hivyo haitakuwa jambo rahisi, lakini hata miili yetu ikiguzwa, hata mali zetu zikiguzwa, swali ni je, imani yetu imejikita kwa Mungu kiasi kwamba tutastahimili kuendelea kumtumikia hata bila haya mambo yote?
Mm. Mm. Mwalimu Kanari, mambo makubwa haya.
Naam.
Ayubu hata mambo haya kimkumba, jibu analolitoa ni la ajabu tu. Ukisoma katika Ayubu 1:20 mpaka 22, Ayubu analitukuza jina la Mungu tena na kulibarikia. Tupe habari mwalimu.
Hili jambo ni la kushangaza sana, kwa sababu jambo la kwanza, Ayubu amepoteza mali yake yote.
Mm. Mm.
Jambo la pili, sasa afya yake imedhoofika mno.
Mm.
Lakini katika hayo mambo yote, Ayubu wala hakutenda dhambi au kumtukana Mungu.
Mm. Mm.
Jambo hili linanitia moyo. Kumbe tunapokumbana na majaribu, tunapoteza wapendwa wetu.
Mm.
Wapo watu wengi waliopoteza wanaowategemea, ambao wanaitwa kitega uchumi, na wakakata tamaa.
Mm. Mm. Mm.
Wengi wakamtukana Mungu. Wapo waliofutwa kazi na wanashangaa huyu Mungu yu wapi, maana ameahidi atanipa kazi.
Mm. Ndio.
Wapo wengi ambao wanatafuta karo hawapati.
Mm.
Wapo wengi waliolazwa hospitalini. Wapo, yani tunazungukwa na Tabu nyingi katika dunia hii na kuna wengi ambao wamekata tamaa tayari kwa sababu wanaona kwamba Mungu amewaacha. Lakini la kunishangaza ni kwamba Ayubu yeye alipopata majaribu haya yote hakutenda dhambi wala hakumtukana Mungu kipumbavu. Sasa nataka niweze kueleza mtazamaji mambo yafuatayo. Katika ulimwengu huu maisha yetu yamo mikononi mwa Mungu. Tulikuja duniani bure, uchi, na hivyo ndivyo tutakavyorudi.
Ulizaliwa Mluya, hauna nguo.
Hauna nguo, umepiga tu suti ya Adamu.
Ndio.
Kwa hivyo anasema tulivyokuja hivyo hivyo ndivyo tutakavyokwenda. Kuna bwana huyu anaitwa Alexander the Great na wengine hapa mfalme wa Yunani.
Mfalme wa Yunani.
Anasema kwamba katika mali yake yote dunia hii kuna mambo matatu aliyoyaweka, nafikiri mtazamaji anayafahamu kwamba dunia hii ulikuja bure, utarudi bure. Hata yani afya yako afadhali umtegemee Mungu. Mungu hawezi akakuacha wakati wowote ule. Mtazamaji, ninaomba kwamba upendo wako kwa Mungu usiwe kwa sababu ya vitu unavyoviona, usiwe ni kwa sababu ya mali ulionayo, afya ulionayo, lakini huo umetoka moyoni, kwa sababu utakapokuwa umetoka pale, bila shaka huwezi kumkana Mungu. Na shetani anajua, anakuja tu kwa vitu unavyoviona, si vitu vile kama imani hii ambayo tunasema ni dhihirisho la mambo usiyoyaona. Hawezi kupigana nayo. Anakupotezea maisha katika yale unaoyaona, halafu tumaini lako linapotea.
Mwalimu Tabnacha, kuna jambo nataka uliweke vizuri, kujengea kwa msingi alioutoa. Tunakuta kwamba sisi katika hali zetu tunaishi, hatuishi vibaya mwalimu. Tuna viatu, tunaona vaa vizuri tu hivi. Sasa kwangu naona ina maana na maajabu ni kwamba sisi katika hali zetu hizi, wakati ule Ayubu sasa amekumbwa na shida hizi mpaka hana afya, hakumtukana Mungu. Lakini sisi kuna wakati ambapo sijui mwalimu, unajua namaanisha nini.
Ndio.
Sisi tunaishi katika hali nzuri lakini bado hatumtii.
Bado tungali
Sisi si waaminifu.
Shida iko wapi mwalimu?
Nadhani hapo ndio sasa unaniregesha sasa hata katika shamba la Edeni. Namwangalia Adam na Hawa walikuwa wakamilifu, hawakuijua dhambi. Na walikuwa katika bustani nzuri, chakula kilikuwa kingi. Vile tu sisi tuko leo. Leo nina uhakika kwamba nitatoka hapa na nitaenda, niko na nauli, nitafika nyumbani salama. Nina imani kwamba jioni na kesho asubuhi na kesho Ndio, nitaingia katika Embassava na nitaweza kulipa.
Tarukia Embassava.
Naona mambo kama yale. Niko na uhakika wa mambo haya kwa imani. Lakini bado kuna chembe fulani. Chembe fulani ya upotovu. Ndio maana anasema katika Warumi 3:23 kwamba basi wote wameitenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
Kweli.
Kwa hivyo unapata kwamba licha ya changamoto na kuwa kwamba bado tuna ule udhaifu wetu wa ndani kama wanadamu. Na saa zingine Mungu anaweza kuwa ametufanyia mambo mema, amekutoa tangu ukiwa mdogo, umepita katika majaribu mengi hadi umetoka kule kwenu mashambani, umekuja mjini mpaka umeweza kukodi mpaka nyumba.
Ndio.
Wengine wamefika kiwango hata cha kununua uwanda na wamejenga na wameishi vizuri katika mji, lakini litokee tu jambo moja tu, pengine hata shida tu kidogo itokee, wanaanza kumkashifu Mungu. Mungu, mbona umetuacha?
Mungu.
Wengine hata wanaimba nyimbo kwamba wajua kwa nini tunapitia mambo kama haya. Yani unasikia watu yani wanaanza kuwa na mioyo migumu. Lakini jambo la kimsingi ni hilo kwamba bado kuna ule udhaifu wetu. Na vile Kristo anavyosema katika Mathayo 15:8 kwamba watu hao wananijongea tu, wananinena tu kwa midomo, lakini
Kwa midomo.
Watu hao hunisogea kwa midomo, iko mbali nami.
mioyo yao ipo mbali na mimi. Na hapo ndio wanasema je,
Lakini mstari wa 9 ndio shida mwalimu.
ndio panapata shika
Inasema waniabudu bure wakishika mapokeo yaliyo wanadamu.
yaliyo na ndio hapo kuna changamoto kwamba sisi wenyewe, huyu Mungu ametuambia nitafuteni kwanza nitawajalizia mengine, lakini unafuata wanadamu wanakuambia fanya hivi kwanza, fanya hivi kwanza ndio uweze kupenya katika maisha haya. Swali la kujiuliza hapa ni kwamba je, wewe kama Mkristo Mimi kama Mkristo, je, tunaweza kumsimamia Mwenyezi Mungu hata wakati wa majaribu?
Mhm.
Hata wakati ambapo tumesongwa na ulimwengu umetusukuma na mambo yanatupiga hapa na pale, ngozi kwa ngozi, tuko pale ndani. Je, bado tunaweza simama na tuseme kwamba sisi tutamuishia Mwenyezi Mungu? Niruhusu tu kidogo wimbo ambao nilikuwa naimba tukiwa wadogo kwamba Ayubu hakusita kuita jina la Bwana, katazama juu na
Muda kidogo umeenda mwalimu.
Juu na kumwomba
kumwomba Mungu
Wake.
kase tumboni mwa mama yangu.
akasema. Bas, wale wanajua kuimba mtaendeleza hapo.
Hapo ndio nini sauti yangu ilikuwa imekuja sasa mwalimu.
Hapo hata mimi ndio nilikuwa na tena nzuri, siku hizi nabatisha.
Mm.
Kwa hivyo tunaona kwamba kama tunaweza kumshuhudia Mungu hata wakati wa majaribu, nadhani tutakuwa tunaenda mbali.
Mm. Amina.
Mwalimu Junior, hebu Mwalimu Tabnacha tusomee Wakorintho wa kwanza 12.
Naam.
Tunakuta Wakorintho wa pili, samahani, 12, Wakorintho wa pili 12.
Wakorintho wa pili 12
12.
Mwalimu Junior, tunaona kwamba Mungu anajua kwamba shida hizi tunaingia.
12.
Mhm.
Mungu hata chochote kikitendeka, tunaona kama ni kama kana kwamba ana habari.
Mhm.
Sasa unajua, nafikiri shida iko upande wetu. Hebu 12 hiyo mstari wa hapa ni jamaa nani? Paulo ukianza mstari wa 7 anasema mwiba ambaye ni mtumishi wa shetani amemkumba.
Mm.
Mm-hmm.
Na alipodungwa mwiba katika mwili akaona shida sana, akamlilia Mwenyezi Mungu.
Mhm.
Neema yangu ya kutosha.
Mungu hakumjibu, na Mungu kwanza amemwambia yani ni kama Mungu amemwambia usiombe tena wewe.
Mm.
Aliomba mara tatu.
Hebu soma mstari wa 9.
Mstari wa 9 anasema nane akasema, kwa ajili ya kitu hicho nilimsihi Bwana mara tatu
Ama anza wa 8 ndio mantiki yake.
Mm.
kwamba kinitoke huo mwiba sasa.
Mhm.
Ndio.
Naye akaniambia, neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu.
Mhm.
Kwa hivyo napendezwa na udhaifu na ufidhuli
Ndio.
Mhm.
na misiba na adha
Mm.
Ndio.
Mhm.
na shida kwa ajili ya Kristo, maana niwapo dhaifu
Mm. Mm.
Ndio.
ndipo nilipo na nguvu.
Amina.
Mwalimu, nafikiri nimekuwekea msingi hapa.
Kuna rafiki yetu mmoja anaitwa Mchungaji Mfune. Alipokuwa kanisani kwetu siku moja, Kennedy,
Mfune yupi? Mfune kijana, mfune mzee?
Sostin.
kijana si mzee. Alikuwa kanisani kwetu siku moja akahubiri somo fulani na akauliza swali, je, Mungu anaweza kukuamini na mtihani?
Mm.
Manake
Kama vile alivyomwamini Ayubu.
kama alivyomwamini Ayubu, manake Mungu anajifaharia, anaonea Ayubu fahari, eh?
Mm.
Anabeza
Anamuuliza shetani kila siku, mtumishi wangu Ayubu umemuona?
Mhm.
Umemwona eh?
Mhm.
Eh? Habari zake vipi?
Umemcheki eh?
Ayubu ni kwa sababu ya haya haya
mtu wangu
Aha.
haya haya, nenda fanya. Kisha akirudi tena swali lile lile, mtumishi wangu Ayubu umemuona?
Mm.
Kwa hivyo mimi nikajiuliza, je, anaweza muuliza shetani yule mtumishi wangu Junior umemuona?
Juu yako.
Mhm.
kama hata
Nikapiga taswira ya maisha yangu nikaona kidogo kuna shida.
Mm.
Unajua, mara nyingi tunapojipata katika mitego, jinsi Paulo anavyosema, jambo ambacho tunafanya ya kwamba ni Mungu wewe umetuacha, Mungu tuondolee shida hizi,
Mm.
Ndio.
sijui Mungu ni hivi na vile na vile. Swali ni je, mbona hatuoni mkono wa shetani katika mambo haya?
Mm.
Manake Mungu anasema kwake ni mibaraka tu.
Ndio.
Mhm.
Alimradi umempenda na ukazishika amri zake, bas milango inafunguliwa.
Mm.
Ukitoa zaka mibaraka, ukitafuta ufalme wake unazidishiwa. Yani kutoka kwa Mungu ni mazuri tu, ni mazuri tu.
Ndio.
Lakini hali yetu ya ubinadamu inatusukuma kuchukua mabaya yote ambayo yanatukumba na kumlimbikizia Mungu.
Unajua mi ushinda, umeenda ukanywa mvinyo peke yako, umekunywa pombe, umejaza mwili,
Mhm.
starehe yako tu,
Mhm.
starehe zako tu, alafu umeendesha gari kwa kasi, umegonga mti,
Mm.
Mungu aliruhusu.
unaanza kusema Mungu
Mungu aliruhusu.
Mm.
boss.
Mweka Mungu.
Mwalimu
Ama umeendesha gari umeingia chini ya trailer, kisha waliobaki nyuma wanasema Mungu aliona wakati wake umefika akamchukua.
Mm.
ukisoma Mungu
Tulimpenda lakini Mungu akampenda kutushinda.
ukorofi wako tu.
amempenda zaidi. Unajua, hebu soma Mhubiri 7:17.
Mm.
Mhubiri
17.
17.
7:17 anasema hivi, usiwe muovu kupita kiasi,
Aha. Ndio.
Mm.
wala usiwe mpumbavu, kwani
Mm.
Kwa nini?
kwa nini ufe kabla ya wakati wako?
Aha. Kumbe unaweza kufa kabla ya wakati wako
Mhm.
Naam.
ufike kwa sababu ya ukorofi wako na upumbavu.
Ukorofi wako
Mwalimu Junior, huyu jamaa anaitwa Ayubu alikuwa na mke.
Naam.
Mm.
Hebu tupa habari ya mzunguko. Unajua mimi mke Ayubu, mimi namhurumia.
Mm.
Amepoteza watoto,
anaeleweka.
Mm.
mali, Mume wake hana afya. Unaona mambo mengi hayaendi.
Ana msongo.
Hata wamama mitaani najua sasa wanamsema.
Wanaanza kumwambia
Sasa
Mwangalie
sasa unaona anaosha sukuma kwa tap.
kibanda.
Alikuwa anaosha nyama. Endelea mwalimu.
Kwa hivyo wajua shida ni kwamba tofauti ya Ayubu na mke wa Ayubu ni moja. Ayubu alijua ya kwamba kila kitu alichokuwa nacho ni fadhila kutoka kwa Mungu, na jinsi zilivyokuja ndo jinsi zinaweza chukuliwa vivyo hivyo.
Ndio.
Lakini mke wake aliingia tu kwa ule msisimko, tumebarikiwa, tumepewa watoto, mke wangu siku hizi, mme wangu siku hizi anafanya hili na lile, mme wangu ana mshahara mkubwa, mme wangu anaenda kazini na ndege. Yani alibebwa na ile status ya Ayubu. Kwa hivyo vitu hivi akamwona Ayubu badala ya kumuona yule aliyekuwa anamkirimia Ayubu mambo hayo. Kwa hivyo kila kitu chake kilielekezwa kwenye maisha ya Ayubu. Kwa hivyo yale yalikuwa yanamvutia ilipoondolewa, sasa naambia Ayubu, fanya hivi kwa sababu unateseka sana, we malizana tu na huyu Mungu wako ufe.
Tukane hii.
Na ni kama mara nyingi sisi pia tunashawishika kufanya hivyo, tutoke kwenye himaya ya Mungu basi, manake Mungu ni kama ametuachilia. Lakini ule uvumilivu wa Ayubu ndo unanipendeza. Manake anavumilia, anatulia na kusema kwamba mimi nina imani na Mungu, jinsi alivyoruhusu niingie hapa ndivyo jinsi atakavyofanya nini, atakavyonitoa wakati utakapofika.
Asante. Mwalimu Kanari, tunakuta kwamba mtu akiwa na shida, haswa amekumbwa na shida, nafikiri sisi kama Wakristo kuna jukumu ambalo tuko nalo tofauti na mkewe Ayubu.
Naam. Ayubu, nashukuru. Ni kweli, unajua nimejiuliza swali, wakati shetani anawaua wana wa Ayubu, mbona hakumuua mkewe? Kwa sababu ilikuwa Ayubu peke yake asalie. Kumbe kulikuwa na kusudi ambalo analitimiza sasa. Mara nyingi labda ni wase hawa dakika moja, vijana hawa wawili, apataye mke apata kitu chema.
Amina.
Anavyosema huyu ambaye Bwana Hekima.
Ningetaka urudie lakini muda, tuendelee mwalimu.
Nashukuru. Sasa mkewe Ayubu alistahili kuwa wa msaada wakati wa tabu kama hizi. Nawashukuru sana wake zetu ambao wanatujali wakati kidogo maisha hayajakuwa sawa. Sasa mtu anapokuwa katika tabu na dhiki kuu, jukumu letu kama Wakristo ni kumfika karibu. Anasema hivi Mungu kwamba tuende katika nyumba iliyo ya matanga. Kwa hivyo ni kwenda kupeana angalau tumaini, kwenda kufarijiana. Hilo ndilo jukumu letu. Lakini sasa kama mke wa Ayubu, hivyo ndivyo shetani anavyotuingilia sisi ambao ni wenye afya, hatuende kuwafariji wale ambao hawana afya.
Na Mungu amesema huyu mtu hawezi fanya dhambi.
Lakini sasa sisi tunamfanya afanye dhambi yeye. Unajua mtazamaji, ni kwamba mke wa Ayubu ni sawia na sisi, hasa tulioko kanisani.
Mwanamke ni kanisa.
Mwanamke ni kanisa, lakini ukumbuke kwamba mwanamke huyu anafanana tu na mwanamke aliyeitwa Hawa ambaye ni Eve. Shetani alipomjaribu akamwangusha mumewe. Lakini sasa hapa shetani anapomjaribu kupitia kwa mke, mume anasimama.
Anakataa.
Kwa sababu gani? Tuliposoma Ayubu 1, tunaona kwamba Ayubu alikuwa katika ibada, alikuwa akiomba.
Moja.
Mke wake alikuwa wapi? Ulimuona akiomba pale?
Kwa napika. Mwalimu Tabnacha.
Kwa nafanya kazi ya Martha.
Mwalimu Tabnacha. Kutii hata kifo. Muda wetu umekwisha, dakika 3 tu.
Asante. Kutii hata kifo, nadhani Ayubu anadhihirisha hilo kwamba licha ya kuwa ameingiliwa katika mali yake na hata mwili wake amekuwa na mabaku mengi katika mwili, bado anamtii Mwenyezi Mungu. Jambo ambalo wachambuzi wengi wanamlinganisha Ayubu ni kama mfano wa Kristo. Mfano wa Kristo vile, kwa sababu Kristo pia fungu ambalo watu tunalipenda hapa ni kama ni fungu letu katika Wafilipi 2:5.
Ashalisema mwalimu Junior.
Ashalisema kwamba hakuona hatia kulinganishwa na Mwenyezi Mungu, hakuona kitu cha kujilinganisha nacho, akanyenyekea hadi mauti, na mauti ya msalaba.
Akanyenyekea mauti ya msalaba.
Na Kristo hakuonyesha dhihaka yoyote wala hakumpiga mtu. Tunaambiwa kwamba alikuwa na uwezo wake wote, hata angeweza kuamuru malaika washuke mbinguni na waweze kumenyana na wale askari wote, lakini alijua azma yake ni gani ya kuweza kumfilia mwanadamu. Vile vile Ayubu pia alijua ni nani ambaye anamtumikia, alijua Mungu ambaye anamtumikia ni Mungu wa aina gani. Ndiposa Akawa tayari kukubali katika heri, katika shari, bado alikuwa na Mwenyezi Mungu na alizidi kuwa mwaminifu. Na ndilo hilo pia tunapewa tumaini kama sisi wa Kristo siku ya leo, kwamba huyu Mungu ambaye tunamwabudu, huyu Mungu ambaye tumeweka imani yetu kwake, si Mungu wa kubahatisha.
Mhm. Mhm.
Na ndio maana huwa mara nyingi sipendi watu wakisema kwamba nimebahatika kuwa na Mungu. Mungu ni Mungu wa baraka,
Mhm.
Mwalimu kidogo, Mwalimu Junior.
habahatishi mambo.
Naam.
Nafikiri mifano tu kwa dakika moja, mifano tu Danieli 3:6, Matendo ya Mitume 7, ule Stefano. Hawa watu wote unaona maisha, mambo yaliyotendekea na hali ya imani.
Nashukuru. Katika Yohana 16:30 mpaka 33, Kristo anawahusia wanafunzi wake. Anawaambia kwamba licha ya dhiki hii yote ambayo mtapitia, msiwe na hofu, kwa sababu nimeshashinda.
Mm.
Kwa hivyo nadhani vijana wa Kiyahudi walivumilia dhiki yao.
Ndio.
Mhm.
Ayubu anavumilia dhiki yake. Stefano anavumilia dhiki yake. Petro, Paulo,
Hata Stefano anasema uwasamehe.
kwa sababu hawajui watendalo.
Hawajui.
Maajabu sana.
Petro, Paulo, mitume, kina nani wote wanatoa ushuhuda fulani kwa yale matatizo ambayo waliopitia. Na baada ya yote, nadhani Yakobo anafunganya hilo somo vizuri. Anasema mkanye shetani naye atakukimbia.
Naye atatoroka.
Atakukimbia.
Na tunaona katika maisha ya Ayubu anaposimama imara katika imani yake kwenye ambayo alikuwa ameweka ndani ya Mungu, shetani anatoroka anamwacha. Mathayo 4, Yesu anapoenda kujaribiwa, anapomwambia shetani imeandikwa, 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 shetani anatoroka anamwacha.
Imeandikwa. Anamwambia rudi nyuma yangu, niondokee.
Kwa hivyo Mungu akitujalia neema na uwezo wa kusimama upande wake imara, shetani pia atakimbia, atatuacha sisi. Jinsi tushaonyeshwa pattern hapo mbele. Alitoroka Yesu, alitoroka Ayubu, alishindwa kwa Stefano, alishindwa kwa mitume. Kwa hivyo kwetu pia tukijikita kwa Kristo ambaye anatuambia nimeshashinda ulimwengu na nimewapa mamlaka na uwezo, basi sisi pia atatukimbia.
Asante Mwalimu Kanari, mawazo yako ya mwisho mwalimu.
Nashukuru. Ni kwamba wewe uliye na afya, uliye na mali, uliye na mke mwema na watoto, shukuru Mungu kila mara, maana shetani hajaja kukushika. Maana kila siku alimshika Ayubu mbele za Mungu na kumwangamiza. Sasa wewe una bahati nzuri, maana maisha haya kwako ni salama. Hebu zidi kuimarisha imani yako, uhusiano wako thabiti na Mungu kabla hazijaja siku hizi, na zitakapokuwa zimekuja tayari utakuwa katika msingi wa kutetea imani. Ninafurahi kwamba maombi haya, kuna mwandishi mmoja alisema kwamba usiombe tu wakati una tabu, maana bado tabu hiyo itakupata. Omba iwe ni akiba, tabu ijapo inapata maombi yako tayari. Mungu akubariki.
Mwalimu Tamlacha.
Napenda hiyo sana.
Asante. Mimi ningependa tu kutoa himizo tu kwa watazamaji wote ni kwamba tunapitia majaribu siku baada ya siku, na tumegundua kwamba nani hasa analeta majaribu haya katika maisha yetu. Na ndiposa kila siku wanauliza watu, hata unafaa ufurahi unapopata majaribu. Kwa sababu mfano mzuri ni kana kwamba basi kila siku we ukiwa una wiki yako tambarare tu kila siku, jiulize pengine huenda ikawa mnasafiri njia moja na shetani. Kwa sababu kama msafiri njia moja lazima mtakumbana.
Kweli.
Mwalimu, labda somo kubwa ambalo mimi nimepata ni kwamba
Ndio.
tusigeuze fadhila ya Mungu na kuitafsiri ni kama ni haki yetu. Mungu ametupa vipaji, Mungu ametubariki kwa njia fulani fulani. Inafaa iwe somo hili liwe ukumbusho kwetu ya kwamba hata mibaraka hii ikisitishwa kwa muda, tukumbuke ya kwamba Mungu ndiye aliyetupa na ni yeye amesitisha na ana sababu zake.
Ndio.
Na kwa yote tumshukuru Mungu kila wakati.
Amen.
Amina. Mtazamaji, nafikiri mambo haya matamu, walimu kama wangepata masaa mawili bado wangeongea, lakini ni muda tu. Lakini pia lazima tukubali kuwa kuna vipindi vingine. Lakini ningependa kukuasi nikisema kwamba katika Timotheo wa pili 3 mstari wa 12 inasema, naam, na wote wapendao kuishi maisha ya utauwa ndani ya Kristo wataudhiwa. Hivyo ina maana kwamba ukiishi maisha mazuri, kwa kizungu wanasema they shall be persecuted. Na huko kuudhiwa kutakuja.
Lakini kila ambacho sisi tunastahili kuomba ni tumuombe Mwenyezi Mungu akatupe ukakamavu katika imani, tuishi maisha yanayomfurahisha yeye na maisha ambayo ni tamasha kwa wengi duniani pamoja na malaika.
Amen.
Ili mwisho ule utakapofika, unajua ukisoma Mathayo 24 inasema na wale watavumilia mpaka mwisho ndio watakaookolewa. Kumaanisha kwamba dhiki hii itafanya wengine wataondoka katika Ukristo. Na wengine husema kwamba ukiwa Mkristo ama ukiokoka ni kumeokoka milele. Watu huanguka katika dhambi. Sasa hivyo basi tuwe watiifu kwa Mwenyezi Mungu, tuweke imani yetu kwake na tuweke kila kitu kwake. Tuutafute kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake. Mambo haya mengine yote tutaongezewa. Hata huku ukakamavu, hata kule kusimama kiimani tutaongezewa. Na tutapewa uwezo wa Roho Mtakatifu kufanya yale yanayofaa mbele ya watu na mbele ya Mwenyezi Mungu. Asante kuwa nasi katika kipindi hiki. Tungependa tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya walimu. Walimu, Mungu awabariki mno.
Amen.
Aendelee kuwapa hekima, aendelee kuwajazilia mahali ambapo mmekosa.
Amen.
Lakini zaidi ninaomba Mwenyezi Mungu akawape uwezo wa kusimama hata kukiwa na majaribu.
Amen.
Mtazamaji, kabla tufunge, Mwalimu Tabnacha tufungie kwa ombi.
Tuamini tuombe. Mtakatifu Mwenyezi Mungu ishie juu mbinguni, tunakushukuru na kulihimidi jina lako kwa kuwa nasi katika mchakato mzima huu hadi wakati huu tumefika kadi tamu. Na kabidhi mafundisho yote ambayo yamepitishwa mbele yetu siku ya leo ili yaweze kuwa kumbukumbu njema na yaweze kutustawisha katika hali zetu za Ukristo. Kwa na mtazamaji wetu popote alipo, zidi kumwezesha katika safari hii, na kubwa zaidi ujapo na ufalme wako, tusiwe sote katika lile fungu la kukosa. Kuwa nasi sasa ni katika Kristo Yesu tumeomba na kuamini.
Amen.
Amen.
Asante mpendwa mtazamaji kwa kuwa nasi. Tunakukaribisha kwa vipindi vingine. Mungu akubariki.
Amen.